Dokta, karibu sana.
Asante sana ndugu Jimmy.
Leo ki Nigeria zaidi eh?
Au Kiafrika tu.
Kiafrika hii.
Kiafrika.
Kweli imekaa Kiafrika zaidi.
Nimekuelewa.
Yaani nimemuelewa sana hizi.
Kuelewa sana.
Hizi nguo hizi wakati nakumbuka niko kijana kijana nilikuwa nanunua hizi.
Kwa nanunuliwa.
Sam, tunaheshimiana hii TV. Tuheshimiane.
Ulivyokuwa kijana mdogo au katikati?
Nilikuwa nanunuliwa na nani sasa?
Si wazazi.
Ah, hapo sawa.
Wewe ulikuwa unadhani nani?
Nini? Acha wewe, acha zako.
Hamna. Nakumbuka zamani kwa peleka sana linen zako, ulikuwa unapendaga visuali vyako vifani na visendozi vyako.
Nilikuwa na visendozi vangu. Se Mungu nyinyi huyu.
Mungu alitutoa mbali.
Mungu, unakumbuka kuna picha moja tumepiga mimi wewe Milembe, nimewakamata hivi na lini ni moja hivi. Mzigo niliutungua siku ile ya fofu.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Unakumbuka ile?
Nakumbuka tulikuwa tutembeaga na miguu kutoka hapa hadi Sinza.
Ila fofu.
Hatuna nauli. Tuifanya mazoezi. Mungu ni wa ajabu sana.
Mbise unasikia maneno lakini yakutie bondi ndugu yangu. Kuna mahali unakwenda. Mbise nao unashamuona. Mbise ajitaje naye na visuti suti.
Aoe. Aoe.
Mbise.
Yes.
Mbise aoe.
Yes.
Afunge project zote kwanza.
Yes.
Ana Mbise wengi. Na ile elteza yake mwenyewe na kimkono hivi.
Basi aoe.
Aoe kwa kweli. Anawatesa tu watoto watu kina Ikupa, sijui kina Eda. Tesa sana.
Yeah.
Tuje na dokta sasa.
Katika hali ya ujinga wake.
Kasikia habari zimemfikia. Dokta, twende.
Dokta, habari ya wiki.
Salama kabisa ndugu Sam.
Habari ya shughuli zako.
Tunamshukuru Mungu, tunaenda salama kabisa.
Na nafurahi Mungu alikupa nafasi ya kuhudumia watu wengine wiki hii tena.
Yeah.
Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Utakuwa. Na sasa hivi tuko kikundi kimoja, na maana inategemea tu how serious you are, kwa sababu chochote unachofanya na mwingine unaweza ukafanya, na chochote unachomfanyia mwingine unaweza ukafanya kwa ajili yako.
Amina.
So maisha ni training process, ila watu wengi hatu profit kwa sababu hatuko present, na ndicho tutakachoongelea sasa hivi.
Dokta unatuvuruga asubuhi, twende.
Twende leo.
Well, ndugu mtazamaji, twakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu. Tumezoea kuwaambia kwamba upendo kutoka kwa Mungu, watu wengi tunaongelea upendo huo, lakini ni wa Mungu. Sasa sisi tutakupenda, utupende au la, sisi tunakupenda, kwani anayependa ana haja na kupendwa. Well, leo tunaongelea sustainability katika mahusiano. Kumbuka tunapozaliwa tulisema prenatal condition ya mtu, matatizo yanaanzia hapo. Kabla hujazaliwa wazazi wanaweza kukusababishia ujinga. Na unapozaliwa wengi tunasahau tukizaliwa tunakuwa katika hali gani. Tunapoanza kuiga, tunaanza pia kuiga kwa ujinga vile vile na kasoro, kwani lugha hii tunayotumia ni lugha yenye mapungufu. Hata ninavyoongea na wewe sasa hivi on TV, kuna mambo mengine siwezi kuyatamka. Inabidi wewe uwe connected sana na mimi ili uelewe na maanisha nini. Ndio maana kuishi vyema na mtu si kuzingatia kauli zake, bali kuelewa maana ya maneno anayosema. Na ndipo hapo tunapoongelea kunena. Kumbuka katika Yohana, wanaosoma Biblia 1:1, in the beginning was the word, sio words, word. Yani mwanzo, hapo mwanzo palikuwako nini?
Neno.
Neno. Na hawajaita nini? Nani? Neno. Naye neno, sio nalo neno, bali naye. Ina maana kuna uumbaji katika neno. Maneno hayaumbwi, yanaumba. Maneno hayatungwi, yanatunga. Ndicho kinachofanya hata tofauti kati ya watunzi wa mziki. Kuna watu wanatunga wimbo kwa anatunga wimbo, maneno hayajatunga yenyewe, yeye ndio ametunga maneno. So muziki wako unakuwa burudani, lakini hautabaki katika vizazi. Ndio maana leo tunaongelea zilipendwa na kadhalika, bado zimebaki kwa sababu kuna message fulani ilikuwa inakwenda hapo.
Bado zimebaki.
Ina maana maneno yenyewe yalitunga.
Yalitunga. Sio wewe utunge maneno ya wimbo.
Si ndio watu wengi wanatunga maneno, ndio maana wanaishiwa maneno, anaanza kuzunguka pale pale. Kwa hiyo mtu mwenye karama ni yule ambaye maneno yanatunga ndani mwake. Ndugu mtazamaji, ujue ya kwamba Mungu aliumba dunia hii kwa neno, sio kwa maneno. Maneno synonym ya matatizo pia. Jamaa na maneno sana, tafutia maneno, na maana ni problem. Neno ni maana. Anayenena na anayeongea na watu wawili tofauti. Anayenena ni yule ambaye anasema, na anayesema anamaanisha kauli, na maana yake sio nyingi. Na kauli zozote ambazo zimenenwa ni kauli ambazo zinakuwa na utu. Ndio maana naye neno alikuwa na Mungu.
Thank you very much. I forgot.
Okay.
You so inspired. Well, ndugu mtazamaji, mtusamee, mimi narekodigi masomo ili nisikie wapi tunaendelea na kadhalika, kwani sio mimi ninaongea, ni neno anaongea ndani mwangu. Leo nakuletea ujumbe ya kipekee na naomba watazamaji wote tuwe makini.
Sawa.
Sawa.
Katika mahusiano sustainability, tunasaidiana, tunaungana mikono ipasavyo pale tunapoelewa. Tulisema kwamba kila mmoja inabidi uelewe unakwenda katika mahusiano ili umjenge mwenzako, kwani mahusiano yanajengeka kwa asili ya mapungufu na kasoro. Kila mmoja na kasoro, ina maana unategemea mwenzako ili afute kasoro zako ili uwe na nguvu. Ndio maana wawili bora wawili kuliko mmoja.
Mmoja.
Wawili sio katika conflict of interest. Asilimia kubwa ya taraka sio kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu. Ndugu mtazamaji, labda unaweza ukadhani yule mwenzako aliachana na mke wake na mume wake na mchumba wake kwa sababu ana uaminifu. Mwanadamu yeyote ana uwezo mkubwa wa kulinda kile ambacho kinataka kunyang'anywa.
Mwanadamu yote ana uwezo.
Mwanadamu yeyote yule, hasa mwanamke. Mwanaume, ukisikia mke wako unamuona na mvulana fulani, utampenda zaidi. Utaanza kuelewa, mbona anataka kupoteza, inabidi ni protect. Tunalinda vile ambavyo tunahisi tunaweza tukavipoteza. Ina maana 99% ya mahusiano hayavunjiki kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu au wa washerati au vitu. Hapana. 99% ya mahusiano yanavunjwa na kusitishwa kwa matatizo ya material stuff, kuanzia fedha. Watu wengi hawajui. Kuna mtu anatambulisha jambo bila kuongelea uhalisi wake. Ndio maana tumesema inabidi kuzingatia maana ya maneno. Kuna watu wanateseka kweli kweli, lakini mahusiano yao yanaendelea. Wanaoshuhudia mateso yao ni wale walioko nje, sio wenyewe. Aliyekaa kwenye daladala mbovu haoni ubovu wake, kwani yeye analenga kufika, lakini walioko nje ndio wanacheka daladala mbovu, angalia tairi ilivyokaa, lakini yeye anafikiria atafika, ameshaingia ndani. Maisha ya dunia hii ni kujitolea mwanga. Ukizaliwa tu unaanza kufa. Hapa ukizaliwa tu unaanza kufa. Ina maana wanaoogopa hawahofii vitu, wanaogopa maisha. Na kuishi kunakuwa kugumu, kwa sababu phobia ni ondoleo wa raha katika maisha. Hapo tumefikia hatua moja kwa moja. Taraka 99% ni matatizo ya fedha na vitu. Ndipo hapo unapoona, ndugu mtazamaji, kuna mwanamke, mwanaume mwenzake anaweza kawa na kasoro nyingi, hasa wanawake, anaweza kukubali kuolewa hata mke wa saba, lakini endapo mume atakuwa na provide something, she doesn't even feel that kwamba niko mke wa saba, namba saba haihesabiki hiyo.
Wakati napata mahitaji yangu.
Yeye anaona mahitaji yake yanapatikana, so she doesn't care. Are you getting that? So mara nyingi watu tulikuwa tunadhani watu wanaachana kwa sababu ya vitu vya kutokuwepo kwa uaminifu na kadhalika. Mara nyingi mahusiano ya sasa hivi hasa ndio inadhihirisha hiyo, kwa sababu ya kipato na vitu. Na lengo lake watu wengi tunataka furaha. Hatujui kinachokosekana sio vitu bali hali. Anayeumwa anakosa raha, akosa furaha. Anayekosa hela anakosa furaha. Yule ambaye ameachishwa kazi anakosa furaha. Element inayo miss wakati wote, the missing element is joy,
Na sio vitu.
sio vitu. Ukipata hela utapata hisia fulani.
Hisia fulani.
Hisia yenyewe ni ya kukuletea raha fulani, ni kuelekea kwa furaha tu. Ukikosa unakosa furaha. Yaani wakati wote vita vikubwa tulivyo navyo, ndugu mtazamaji, sio kati ya sisi na shetani kutafuta kunyang'anya vitu vyetu. Vita vikali tulivyo navyo ambavyo vinaitwa pia giza kwa maana ya ujinga. Shetani anakuletea giza nene kwa maana ya ujinga, sio usiku, kwani usiku ni baraka. Giza la usiku ni baraka, ndio msingi ya siku. Siku usiku,
Okay.
uweze kuongelea siku pasipo na usiku. Usiku ndo siku.
Okay.
Vitu vyote misingi yake usiku, sio mchana.
Usiku.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo giza kali, giza nene katika maisha ya binadamu ni pale ambapo tunakuwa wajinga kuhusu vilivyokosekana haswa na kujikita katika sekta hiyo ili tujijenge ipasavyo. Mama zetu zamani waume zao, ndugu mtazamaji, kama umezaliwa miaka 40, 50, 60, unajua hivyo vizuri. Baba zetu zamani walikuwa wasanii wa kufa mtu.
Eh?
Mm.
Baba zetu zamani.
Mm.
Mm.
Unajua hilo, lakini labda mjui, lakini ni fact.
Mhm.
Mama zetu walikuwa wanaonekana wana stamina ya balaa.
Mhm.
Mm.
Kwa sasa hivi ni tofauti. Kilichobadilika ni nini? Mshajiuliza? Mamama wa zamani walifumania waume zao red-handed, lakini ndio iliendelea. Na walikuwa wanasuluhishwa kiurahisi, matatizo yanasitishwa. Lakini sasa hivi watu wanavumiliana kwa kulipizana chini chini, na mwisho wa siku hatima hakuna. Tunataka tatizo ni kuelewa sekta ya furaha inasababishwaje.
Tatizo ni nini? Mm.
Ndoa yako ikikosa amani, ina maana furaha ndio imekosekana.
Mm.
Ndoa yako, mahusiano yako yakikosa riziki, mnakosa furaha, mnakosa raha. Vitu vingi tunavyovifanya maishani tunatafuta raha. Ndio maana niliwaambia last time, ukifanya unachokifurahia, unachokipenda utafurahi, na ukipenda unachokifanya utafanikiwa.
Furahia.
Kuna furaha na mafanikio ni vitu ambavyo huwezi ukavitenganisha. Tunda la Roho ni upendo ama furaha. Ina maana bayana ya upendo ni furaha.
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 Anayekupenda ni yule ambaye anakufurahia,
Anakufurahia.
Ah.
sio anayekufurahisha.
Mm.
Mm.
Anayekufurahisha anakudanganya, anayekufurahia
Anayekufurahia.
Anayekufurahia ndio anakupenda.
anakupenda. Ndugu mtazamaji, unayempenda sio yule ambaye unahisi kama anakuvutia. Unayempenda ni yule ambaye unamfurahia, au na kipato au la, ukimfurahia inatosha. Kwani hakuna gharama unaweza kutumia kwa kipato, kwa fedha kununua furaha.
Mm.
Uwezo ukanunua furaha au raha. Ndio maana watu wanakuwa na synthetic happiness, wanategemea matokeo ili wafurahi. Inaitwa synthetic happiness.
Mm.
Matokeo yakitoka kwamba ana ukimwi anafurahi.
Ah.
Matokeo yakitokea kwamba ana ugonjwa anafurahi.
Anafurahi.
Amefaulu.
Amefaulu shule anafurahi.
Anafurahi.
Ataolewa anafurahi.
Anafurahi.
Pesa imepatikana ya kununua kiwanja amefurahi. Au watu wana synthetic happiness. Ina maana hawana furaha, wanafurahishwa.
Wakikosa ah.
Mwenye furaha anafurahia.
Mm.
Ndio maana watu wa vijijini wanajifungua, sio kwa operation kama hapa mjini.
Mm. Mm.
Maisha yao ukienda wewe unaweza ukaona labda una cha kutamani.
Wanakufa kesho.
Mm. Mm.
Wanakufa kesho, lakini wanaishi, wana lifespan mzungu anashindwa kukadiria.
Mm.
Kuna wadudu wengine mtu wa mjini akila ni ugonjwa mkubwa kwake. Watu wa kijijini wanakunywa yale maji, lakini ni afya.
Fresh.
Afya nambari 1 katika mahusiano kuwa sustained. Na kabla sijasisitiza, ningependa kukutaarifu ndugu mtazamaji kwamba ukifeli katika sekta ya mahusiano umefeli kuishi.
Mm.
Du.
Ukifeli katika sekta ya mahusiano umefeli kuishi. Kwa sababu ujinga sekta ya 5 tulisema ni katika sekta ya maisha.
Maisha.
Mm.
Ukishafeli katika mahusiano umefeli kuishi, maisha yako yanapoteza maana. Ndio maana tunasema bora kukataliwa kuliko kukataa watu.
Kuliko kukataa watu.
Yesu alikataliwa, wengine wakampokea, wengine wakaokoka.
Mm.
Fuatilieni vizuri mahusiano ya kifarakana. Anayesitisha mahusiano aendelei, afanikiwe anakokwenda.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ambaye anasitisha.
Anasitisha mahusiano, analeta vigezo, huyu hapa muuni, sitaki kuishi naye, afai, ananitesa sana.
Mm. Mm.
Anapoondoka anakokwenda hawezi kufanikiwa.
Mm.
Mm.
Wanaofanikiwa ni wale ambao waliachika, wale ambao waliachwa.
Waliachwa tu. Lakini yule anayeng'ang'ania kutoka.
Hawezi kufanikiwa anakokwenda, kwa sababu ukifeli katika mahusiano,
Mm. Mm.
umefeli kuishi.
Mm.
Wanaofungua makanisa, anatoka hapa na kwenda kufungua nyingine, fuatilia historia yao, mwisho wao sio mzuri.
Mm.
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 Ina maana hawako after utukufu wa Mungu, wanatafuta utukufu wa kwao. Na
Ushindani.
Ushindani.
ukifuatilia sababu zao utasema hela, anapata hela sana, hawezi kugaweni vizuri na watu, anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm.
Mimi nakumbuka sisi zamani mimi nimekulia kanisani, labda ninyi hamjui, na ndio sehemu nilipona sasa, ili sayansi isinipoteze, kwa sababu nimekulia kanisani.
Mhm. Mm. Mm.
Nikiwa form 6 nilikuwa nimeisha okoka, namjua Mungu.
Mm.
Sasa nilikuwa nakaa kanisani, tunalala kanisani. Ilikuwa vigumu of course kwenda kanisani kwa sababu nilikuwa occult.
Mm.
Kuondoka hapo kwenda kanisani ilikuwa sio rahisi.
Mm.
Sisi tulikuwa tunafanya kazi na kuwajibika, utarajie hata kwamba kuna kitu kinaitwa hela, lakini tulikuwa na furaha. Leo hii Mungu ametubariki vya kutosha. Kwa hiyo katika maisha ukifeli katika sekta ya mahusiano, umefeli kuishi. Maisha ni relativity, ni mahusiano. Tulisema hata uwe na akili namna gani, ukiwa mfalme, ukiwa rais, unahitaji waziri mkuu, unahitaji washauri, unahitaji, yani wote tunahitaji wengine karibu na sisi wa kutuwezesha kuziba mapengo yale.
Mm.
Ndugu mtazamaji, katika maisha yako labda kujua mahusiano yana umuhimu kiasi gani.
Kiasi gani?
Ukishafeli katika mahusiano, umefeli kuishi. Kwani chochote tunachofanya tunajitahidi kuwasilisha, na ni mawasiliano ndio mahusiano yenyewe. Na namna ya kusustain, kuimarisha, kufanya mahusiano yawe yanakuwa na uhimili ni kusababisha furaha,
Kwa mwingine, kwa wengine.
kusababisha furaha kwa wengine. Tutafikia key hiyo ambapo pana nani utata kidogo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wanasema najitahidi kufanya kila kitu ili watu wafurahi, hawafurahi. Na wewe labda kesi yako iko hivyo.
Mhm.
Nimejitahidi sana mume wangu afurahi, mke wangu awe na furaha, lakini hafurahi.
Mhm.
Uwezo kumfurahisha mtu kwa kujitahidi kufanya vitu vya kumfurahisha itakuwa feki. Furaha ni mwemko. Are you getting that?
Yeah.
Mwemko ndio unao, baada ya mwemko ni hisia. Hisia ni tendo tayari kifikra.
Mhm.
Msukumo ule tunaoita incentive ambao ni mwemko unasukuma hisia. Hisia ni tendo tayari. Ndio maana katika mwili tuna perform, hatufanyi. Matendo yako ndani ya fikra.
Mm.
Unakumbuka Yesu alisema mtu yeyote atakayemtizama mke wa mwingine kwa kumtamania ameshazini naye.
Ameshazini naye.
Ina maana alikuwa anaongelea tendo kifikra kwa sababu ni hisia.
Mm.
Ila kabla hujahisi utasukumwa, ndio mwemko.
Mm.
Na furaha sasa sio hisia, ni mwemko. Ina maana furaha ndiye inayosukuma kicheko, tabasamu dhahiri na tabasamu ya dhati. Are we together?
Sure.
Now, mahusiano yote ya kudumu ni mahusiano yanayojengeka kwa asili ya furaha, na wahusika wanajikita katika sekta ya kuwatch over hali ya furaha yao. Ndio maana watu wasiokuwa wa furaha kwako, ukiishi nao utakuwa mnyonge, utateseka na utakufa mapema. Utadevelop magonjwa yasiyoeleweka na yale ambayo hayana majina. Unajua ukimwi jina lake nini kwa Kiswahili?
Mm. Mm.
Alafu ndio jina nzuri kabisa kwa lugha zote zile.
Mm.
Upungufu wa kinga mwilini.
Mm.
Na upungufu wa kinga mwili, kinga wa mwili ni fikra. Did you know that?
Mm.
Neurons zote, cells zote zinakuwa controlled by the brain.
Mm.
Na brain yeye mwenyewe yuko activated by the mind.
Okay.
Are you getting that?
Ndio.
So kinga thabiti kwa mwili ni fikra, upungufu wa fikra kwa mwili.
Mm.
Kwa sababu anayeweza kulinda mwili, kutengeneza kinga inayotakiwa ili mtu awe salama. Ukiwa unakula digestive system na kwenda digestive system inafanya kazi vizuri, hypothalamus ana operate vizuri.
Mm.
Addiction, uwezo kaongelea addiction tena, fikra ikiwa thabiti.
Mm.
Lakini kinachokosekana ni furaha. Watu tulisema ile addiction is nearly caused by our inability to ignore. Literally addiction inakuwa byproduct ya sisi kutokuweza kuachilia
Kuachilia.
vitu. Ina maana tunavyoving'ang'ania vinatutesa, na chochote kinachokutesa kinakuja kulenga furaha yako tu. Shetani hadi kuondoa watu ndoa, anataka usiwe na furaha. Shetani hatafuti hela yako, anataka usiwe na furaha. Ina maana mtu mwenye furaha ni mara 100 bora huyo kuliko mtu ambaye ana mali na anakosa furaha. Kuna rafiki yangu ni milionea, aliniuliza, nimeona jamaa anapicha picha vitu mtaani alafu anacheka, mimi sijacheka miezi miwili na naomba unitibu. Nikamwambia fedha haiwezi kufanya uwe na furaha. You can't buy success. Mafanikio katika maana yake kifalsafa ni miliki ya vitu vyote ambavyo pesa haiwezi kununua.
Ndio mafanikio.
Ndio mafanikio. Mafanikio ni miliki ya vitu vyote ambavyo fedha haiwezi kununua.
Haiwezi kununua.
Unanunua gari lakini hutanunua usalama barabarani. Unanunua kitanda kizuri lakini usingizi hutanunua. Ina maana ukiwa na usingizi mororo, ukiwa salama, ukiwa unapita, ukiwa nakula kwa appetite, ukiwa nyumbani kwako unasikia uko relaxed, ukiwa na marafiki unasikia raha, ni vitu ambavyo huwezi ukanunua,
Okay. Okay.
na ndio mafanikio. Are we together?
Sure.
Sasa hivi watu wengi furaha ndio imekosekana, lakini tunahangaika sana, hatujui kinachokosekana. Kilichokosekana hasa ni furaha, na njia pekee ya kusustain mahusiano ni furaha.
Okay.
Kusababisha furaha katika mahusiano yako, ndugu mtazamaji, ni muhimu na nyeti kwa ajili ya mafanikio yako daima. Nakupa key element. Usihangaike kujitahidi kuwafurahisha watu, hawafurahishwi. Ukiwaburudisha kwa muda watafurahi, lakini hawatapata furaha. Atacheka leo, kesho anageuka, anarudi tena pale pale. Njia pekee ya kuwasaidia watu, kuwaunga mkono, kuwabeba vizuri ili wapate furaha ni wewe kufurahia. Mwenye furaha ndiye anayesababisha furaha. Ni mwemko unahamishwa. Mwemko wowote ule una mobility. Ndio maana nyumba yako ikikosa raha, kuna watu, kuna viumbe, kuna vitu, kuna hali tete katika viumbe vinavyoishi ndani ya hiyo nyumba. Ndio maana nyumba ambayo haina umoja haiwezi kudumu. Kila mmoja na roho yake, kila mmoja na attitude yake, kila mmoja na fikra zake. Katika maisha inabidi uelewe kabisa furaha ya kwako ni furaha ya wale wanaokuzunguka.
Okay.
Kwa kadri unavyojitahidi kuwafurahisha unafeli. Ukifurahia wewe, ukiashiria furaha kutoka ndani, wote wanaokuzunguka watapata furaha. Ile inachukua muda. Ndio maana mashambulizi yanakuja kukushambulia wewe ukose furaha. Ukikosa furaha na mwenzako naye ananuna. Mnaanza kununiana sasa, huyu mwingine ananuna na huyu ananuna. Hamjui nani ataanza. Mmekosa furaha. Kwani kila mmoja anamtegemea mwenzake amletee. Na mwingine anaweza kalalamika, anasema nimeshajitahidi ili afurahi, namhudumia, nimempa hela, nafanya hiki, nafanya kile, lakini mbona furaha ya kwako ndio furaha ya mwingine. Na namna ya kuwapa watu furaha, hali hiyo kuwaambukiza, ni wewe kuwa present.
Okay.
How to be present.
Yeah, that's the right question. Tulivyozaliwa, ndugu mtazamaji, tulikuja uchi, sura yetu haieleweki. Mzazi anaweza akasema he is beautiful, she is beautiful, lakini reference kwa mtoto ambaye ni mdogo ni it,
Sio he or she.
sio he or she. Ina maana tunazaliwa tunahesabika kama vitu, alafu hatupendezi sana kwa sura. Sura inaanza kuonekana kwa kadri tunavyokuwa. Lakini siku hiyo hiyo watu walicheka, watu walipiga mziki, wanakunywa wine, wanafungua champagne, wanafurahi wazazi. Why? Kwa sababu ya presence yako. Ulikuja una chochote, lakini uwepo wako umewafanya watu wafurahi. Kinachowafurahisha watu zaidi ni uwepo, ila watu wengi leo hatupo. Nitawapa mfano mmoja tu.
Okay.
Short message.
SMS.
SMS ni short message.
SMS.
Wewe unachukua muda gani kuandika message ambayo inatakiwa iwe short?
Du.
Naandika kurasa.
Unaona vitu kama hivyo?
Mhm.
Mwisho wa siku tunasema utandawazi ni mbaya. Utandawazi mbaya gani? Mtu ndio anatumia vibaya.
Mm.
Kutokuelewa. Wakati wowote ukiwa na watu, kwa mfano tukiwa katika session hii, simu hii inakuwa isolated, kila kitu iko isolated, tuko focused kwenye kipindi hiki.
Mm. Mm.
Watu wanaotutizama nao watakuwa focused kama sisi.
Okay.
Sisi tukiwa busy na mambo
Tukiwa
Na mambo mengine.
mengine.
busy hapa simu tena unafanya nini, maana yake inaonyesha we not so serious.
Mm.
Seriosity, hali yoyote ile inaambukiza,
Mm.
Iwe njema ama mbaya.
iwe njema au mbaya. Ukiwa nyumbani, kwa sababu hali inasukumwa na stimuli.
Okay.
Ukiwa nyumbani, hakikisha uko nyumbani, ndugu mtazamaji, na kusii hasa sisi wakina baba. Ukiwa nyumbani unafikiri ndio muda wa kusoma gazeti,
Gonga hapo hapo.
unafikiri labda ndio muda wa kuchati vizuri na wale marafiki zako wa kazini, wa club yenu, au mama.
Okay.
Ukifika nyumbani, isolate hiyo simu.
Mhm.
Comparison iko that simple, lakini hatuwezi kuingia vizuri kuelewa zamani walikuwa wanaishije.
Mm.
Hawakuwa na simu, waliishi maisha marefu kuliko sisi ambao tunakwenda gym, tunakimbia alafu tunakufa mapema bado. Unakwenda gym unarudi matatizo yako pale pale. So watu wengi hatuelewi tunakwenda gym kwa nini.
Mm.
Tunakwenda gym mara nyingi ili to divert matatizo yale yanayotuzuia. Ukiwa unafanya mazoezi unafuta bugudhi, lakini ukirudi
Mm. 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 Mm.
Ziko pale pale.
hali iko pale pale, inabidi udeal nayo.
Ziko pale pale.
Kisaikolojia tunaongelea avoidance.
Mm.
Avoidance ni wakati unafanya vitu vingine ili ufute vingine, lakini vipo vitarudi, kwani kumbukumbu zetu zinafanya kazi kwa muhtasari, sio historia.
Mhm. Mm.
Kumbukumbu ni muhtasari.
Muhtasari.
Sasa.
Are you getting that?
Hatari.
Ndio.
Sawa.
Ni muhtasari tu, yani ni flash info peke Sam, historia yote ya Sam inakuja kama kompyuta.
Mm. Mm.
Kompyuta ikumbuke maneno ulioandika na kumbuka jina ulioweka,
Mhm. Okay.
Ulosevia.
Okay.
uliosevia. Jina moja tu ndio memory.
Ndio ile
Ukipata hiyo jina unapata faili yako sasa, detail.
umepata nzima. Mm.
Detail sisi wenyewe ndio tunajisababishia. Ndugu, ukifika nyumbani, hapa ni tiba kweli na wasii. Taraka asilimia kubwa watu wengi kwa sababu wamekosa vitu,
Mhm.
na mahusiano yenu sio vitu. Maisha si kitu. Maisha ni energy, will and action. Ni nishati, matakwa na
Energy, will and action.
Matendo.
Matendo.
matendo. Maisha ya mahusiano yenye mafanikio ni wakati wote kuwa present. Uwezi ukawa na vitu vinakufanya, vinakufurahisha, vinakufanya uwe heri. Ili uwe heri inabidi uwe.
Wewe mwenyewe heri.
You got to be.
Mm.
Ndio maana hata jina la Mungu alimwambia Musa, ukiulizwa anaitwa nani aliyekutuma, useme nini?
Mhm. Mhm.
I am.
Mm.
Mimi niko, amenituma.
Mm. Amenituma.
Ndugu mtazamaji, ukifika nyumbani kuanzia leo, jipe nidhamu. Na wale wachungaji wahubiri, tafadhali Jumapili hakikisha ukae na watu kanisani siku nzima.
Mm.
Watu wana muda mchache sana wa kukaa na familia. Are you getting that?
Yeah.
Kama mnataka muda, andaeni seminar, andaeni retreat. Watu wanajua kabisa tunakwenda huko, tunakaa kwa muda. Lakini watu wakija Jumapili, wiki nzima alikuwa kazini.
Mhm.
Jumapili amekuja na shinda hapo kutwa nzima hadi sasa kwa nini Monday pia asije?
Mhm.
Tukisema kwamba tunakomboa muda, expression redeem time ni matumizi bora, matumizi sahihi ya
Mhm. Mm.
Ya muda.
muda.
Mm.
Ndio maana redeem time.
Mm.
So search hiyo kwa kamusi utaelewa.
Redeem time.
Redeem time kwa kamusi ya kiteolojia.
Mm.
Kukomboa wakati.
Kukomboa wakati ni kutumia wakati ipasavyo.
Kuukomboa wakati. Savyo.
Ndio maana mkiwa Jumapili hakikisheni ibada inakuwa kwa muda wa kutosha. Mnafanya ibada labda nyingi lakini fupi fupi, ili kila mmoja awe na muda wa kukaa na familia yake, akae na mama, mke, mume, watoto, wakae na ndugu, anatembelee pia binamu, wacheke, watoke nje waende wapate kasupu, mule kidogo, muna relax a little.
Mm. Mm. Mm.
That's very important. Mahusiano yako yakikuboa, magonjwa mengi yatakuja, utapoteza hela nyingi usipojua kwamba gazeti ilikusababishia usiwe na muda na mke wako na mtoto wako.
Mm.
Katika dunia hii tuna muda mchache sana. Rudi leo, kaa kiti kimoja na mke wako, kaa kiti kimoja na mume wako, fungua uso, tabasamu, utakufa mapema bure.
Hatari.
Dunia hii wanaokuona wewe ni bosi alafu wewe unajifanya mbabe, siku utakufa watakwenda kuzika.
Na wewe hutakuwepo tena, historia yako naishi. Tunaishi siku moja tu, leo upo, kesho hatupo, jana hatupo tena. Do not utilize your experience to accommodate your tragedy. Watu wengi tunatumia mapito yetu kujitengenezea majanga, kwamba mimi nimesoma sana, ni mapito. Na sisi tumesoma, usituone namna hii ya maana hasa sio shule ya masiara. Lakini tunapoishi sasa hakuna masuala ya vyeti tena. Mtihani maisha yenyewe sasa. Inabidi kuwa na furaha. Usiwe king'ang'anizi na wale wasiokufurahisha wala kukujali. Ukiwa mng'ang'anizi, ukiwa king'ang'anizi, utajitengenezea majanga ya maisha yako mwenyewe. Watu wengi wanang'ang'ania kwa sababu ya faida, wengine kwa sababu ya mapenzi. Walikuwa na mapenzi mazuri, wakitoka wanaburudika vizuri kimapenzi, lakini ndugu, yote yale ni ya muda. Ukumbuke daladala uliopanda wewe sio wa kwanza kupanda hiyo daladala. Watu unaokutana nao wewe sio wa kwanza kuingia maishani mwao. Na nakusihi uelewe kabisa kwamba furaha ya wengine ni furaha yako kwanza.
Okay.
Ukifurahi unasababisha, ukifurahia unasababisha furaha kwa
Ni here.
Unasababisha kwa wengine.
wengine. Na namna pekee ya kuwa na furaha kwa miongoni mwa watu, kuwasababishia vizuri furaha, inabidi kuwepo. Na ukifika nyumbani na kusi business ni sawa, lakini unafanya business kwa nini? Ili upate hela, ili iwe nini? Ili ufurahi.
Uwe na furahi. Kama unaokaa nao hawakufurahii.
Kama hawakufurahi, wewe pesa unayopata unafanya nini? Tamalizia kabla, nabidi muhimu mwe unauliza maswali, mnawakilisha wasikilizaji, watazamaji, sorry.
Nakuuliza, nakusubiri tu hapo.
Kuna ugonjwa mkubwa wa kisaikolojia unaojulikana kwa jina la affluenza. Ugonjwa huo unasababishwa, unakuwa sana kwa matajiri wenye kipato.
Sawa. Sawa.
Affluenza ni wakati mtu ana feel some sort of isolation. Ndio watu unaoona wanakuwa lonely, wanakuwa na upweke. Unakaa kwa nyumba ya tajiri, wanakaa mezani, hakuna anayeongea, vyombo tu pang, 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 watu wote wamenuna, pang, pang, pang.
Okay.
Afya zao zinategemea hospitali. Afya yako inategemea hospitali au furaha. Mwenye furaha ana 75% ya kutokuumwa.
Mwenye furaha
75.
75 ya kutokuumwa magonjwa hasa.
yasiyo kuambukiza.
Atuongelee magonjwa ya kawaida, hata kuambukizwa. Mwenye furaha kuambukizwa ni ngumu. Ndio maana watu wenye group ya damu ya O plus kwa mfano wamezaliwa kusaidia. Ina maana kuumwa kwao sio rahisi. Ile inabidi mwenye O aelewe, kama
Asante.
Aelewe.
kina sisi hivi, aelewe kwamba mimi nimezaliwa ili nifanye nini? Nisaidie wengine.
Nisaidie wengine.
Born to help. Group zetu za damu zina maana katika haiba zetu pamoja na haiba ndio personality.
Okay. Okay.
Okay. Are you sure about that? Yeah, it's something like yeah.
Yes, very sure.
So, are you sure?
Ndio.
I was not certain about it.
Yes, mimi na uhakika.
Yeah, haiba. So I was right. Ndugu mtazamaji, Mungu anakupenda. Je, wewe unajipenda? Unaishi siku moja tu. Jana umeisha kufa na kesho hakuna. Hakuna kitu kama kesho. Tunaishi leo tu. Furaha yako, furaha ya wengine. Usijitahidi kuwafurahisha watu, utapoteza muda. Wewe furahia, wataambukizwa. Mtu yeyote ambaye ni samaki ana sense maji. Asipokuwa samaki hata sense maji. Na wewe usijitahidi kumsafisha kambale ukimtoa kwenye tope kwamba unamsaidia atakushukuru. Hata kushukuru, kwani topeni ndo maisha yake. So uwe na swali kimoja.
Question.
Yes, two questions.
Question.
One, katika maelezo yako ya awali ulisema kwamba watu wengi huwa wanafanya vitu ili kuwafurahisha wengine, na mwisho wa siku nataka kujua wanakuwa discouraged kwa sababu ni temporary, wanafanya vitu hivyo ili waone result, sio wao walivyo, ila anaamini labda akifua atafurahia, akifanya hivi, iwapo amefanya sana havijatokea, anakatishwa tamaa kwa sababu sio yeye kinachompushi au ni nini kinachosababisha mtu awe mpaka ana mention nimemfulia, nimefanya nini nini, lakini hajaona hiyo result. Anaamini kwamba akifanya vitatokea, visipotokea inamaanisha sio yeye anayefanya, yani is not from inside, yani sio yeye. Unajua kama yeye ndani kwake yuko hivyo, hata hesabu mimi ninavyohesabu, kwa maana hata hesabu kwa sababu yuko hivyo. Ulitufundisha hapo Mungu ni upendo, kwa hiyo upendo sio surprise kwake. Kwa hiyo inamaanisha kama huyu mtu angekuwa anafanya kutoka ndani kwa upendo, Asingekuwa anahesabu nimefua, nimefanya nini na nini na nini. That's number one.
Yeah.
Okay.
Number two, kuna watu ambao wamesema wako pale lakini they are not present. Wakirudi nyumbani wanashika simu, unashangaa dakika 15, 20 zimepita na mtu anaongea. Yaani huyu ameinama hadi umeme ukatike, na watu wanaulizana.
Hadi umeme ukatike.
Na imetokea mara nyingi, hata mimi imenitokea. Nimepewa maelekezo, mwangalie mtoto. Nikadhani nimesikia, na yeye akajua nimesikia mke wangu. Kumbe nilikuwa busy na simu kwenye groups. Ghafla nasikia mtoto ameangusha sahani, ndio nastuka. Tunawezaje kudili na hii absenteeism tunapokuwa tuko kwenye maeneo yetu ya nyumbani, vikao, nyumba za ibada? Maana kwa mtu mwingine amekuwa addicted kabisa, yani either na simu ama vitu vingine ambavyo tunahangaika kwa ajili ya kutafutia familia zetu furaha. Kumbe vitu vinavyowapa furaha sivyo hasa ambavyo sisi tunavihangaikia. Pengine wanatamani presence yetu tu pale kuwepo, tukacheka nao, tukawauliza maswali, lakini sisi tunadhani tukitafuta hela watafurahi, tukiwapeleka shule nzuri watafurahi, tukanunulia magari dina atafurahi.
Watafurahi. Tukimtoa Dina atafurahi.
Kumbe pengine tunaweza tukaenda dina still nikawa niko absent.
Vile vile.
Yes.
Ninawezaje kudili na hili tatizo?
That's the right question. Hongera kwanza. Hongereni, tunakwenda vizuri sana. Kwa sababu nini mkiuliza vizuri na mimi naamka vizuri.
Tumeliamsha dude.
Thank you. Cha kwanza, bora kusogelewa kuliko kuwasogelea watu. Ndio maana Mungu aliweka msalaba ili wote tusogelee msalaba. Msalaba utembei. Pima mahusiano yote ulio nayo. Cha kwanza hicho. Kwa sababu watu wote unao connect nao wanakuathiri namna moja au nyingine. Picha zote unazoziona zinakuathiri kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kwenye internet, ukiwa kwenye page yoyote ile, kwenye group za WhatsApp nini, unaathirika bila wewe kujua. Na watu wengi tunaathirika na vitu ambavyo havina manufaa kwetu. Ndio maana tunasoma masomo 9, mwisho wa siku nakuwa na taaluma moja tu. Anza kupima mahusiano leo, jipe nidhamu hiyo. Acha communication na watu wote ambao uliprovoke mahusiano nao,
Ulianzishia.
ulianzisha mahusiano nao. Uangalie wangapi watarudi katika circle. Ni jaribio ambalo kila mmoja inabidi afanye. Sisi tunafanya, na sisi tuna simu, lakini simu haiwezi kunipeleka au nikae wakati wote niko na chati napeleka. Kwanza mimi ukitaka nisikujibu andika sana. Ukiandika sana sitasoma vizuri, kwa sababu naanza kuelewa introduction yako. Ukianza introduction vibaya tu sitasoma tena mwisho. Ina maana hujaelewa unachoandika. Ina maana ujitahidi kabisa ueleweke yani intro tu ueleweke. Na jibu utarajie fupi, sio ndefu. Kwa sababu ni SMS, ni short message, sio ndefu. Now anza kupima mahusiano, kwa sababu unaanza kuwa absent na wewe kwa kuwa nje. Are you getting that?
Okay.
Kwa mfano expression ya think outside the box. Sio kwamba uanze kufikiria kwa upande wa watu nje ya mwili wako hivi. Ni nje ya mwili wako hivi. Ndio outside the box. Box ni mwili, lakini wewe ni light ndani ya mwili. Inabidi uachane na mwili, ndio ku think outside the box. Watu wengi wanaokuzunguka ni wale ambao wako vibox pia. So ukiwa unarejea kwao bado uko ndani ya box alafu unatekwa. Cha kwanza inabidi mtu aanze kupima mahusiano yamekusogelea, kwani yanayokusogelea yanafuata asili na uhalisi wako, lakini unayoyasogelea mahusiano hayajali asili na uhalisi wako, yanakuja kuwa interference, haya create interdependence.
Okay.
Ndio maana mahusiano ya kulazimisha hayadumu.
Okay.
Nitasisitiza hapo, swali lako ni nyeti ndugu mtazamaji. Leo amua kupima mahusiano ulio nayo. Acha communication, uwe na telephone free day. Hutakufa. Tunatafuta furaha tu. Ukisema business itafeli, hela sitapata, utapata hela, na unachotaka ni furaha, sio hela. Hakuna anayetaka hela. Tunahitaji vitu ambavyo pesa inaweza kanunua. Ndio maana ukipewa pesa unafikiria atanunua nini, nitalipa bili gani?
Pima mahusiano ya kwako yote, utaelewa wanani wa kwako watakusogelea leo hii tu.
Mm. Mm. Mm.
Usipowapigia simu wiki moja, baada ya siku watapiga wao, watatuma message wao.
Mm. Mm. Mm.
Badala ya wewe wakati wote angalie nini kinachoendelea, ondoa curiosity na outside.
Mm.
Kama unaingia internet, ingia ujifunze.
Mm.
Masomo haya si mnaweka kwenye YouTube.
Yes.
Masomo pia yako mengi, kuna walimu wengi wanafundisha.
Mm.
Unasikiliza masomo, unasoma articles za kukuadirisha, na most of the time achana na nje, achana na nje, ukae na wewe, jitathmini, maisha yangu yanakwendaje?
Mm. Na nje. Mm.
Kaa kwenye kioo, jiulize, najionaje? Ukiwa nyumbani, hakikisha uko busy na familia, hauko busy na kitu kingine.
Mm.
Ukiwa nyumbani uko busy na mke wako au na mume wako, usiwe busy na business. Neno business yenyewe inasema business, ina maana lengo lake ni kukukeep wewe busy, ila sio na familia yako, bali na hiyo business unaoshughulikia.
Mm.
Hakikisha ukiwa nyumbani unarudi kwa muda mchache, kutwa nzima huko ofisini, uwe na familia yako. Panga safari, mwende kijijini, mwende kijijini kwa wazazi, mwende mkatembelee kule ulikozaliwa, upite hata shuleni ulikosoma, uangalie kama makumbusho fulani.
Mm. Mm. Mm.
Uwe na mume wako, mke wako, mwanze kupitapita sehemu kama hizo. Na mkiwa nyumbani, acheni na TV kwanza, achaneni na TV, achaneni na masimu. Leo hii inakuwa inasikitisha, familia wamekaa sebuleni, binti ana simu, baba ana simu, mama ana simu, mtoto mdogo naye ana simu, mfanyakazi naye ana simu, kila mmoja na simu yake, alafu wote wako mbele ya TV. Anaangalia kidogo, anajibu hiyo message kidogo, anaangalia picha, anaendelea huko. Maisha yatafanikiwaje? Ukiwa nyumbani inabidi uwe na nidhamu. Sijawakataza usijibu message, lakini watu wote wanakwenda kufanya kazi ofisini.
Mm.
Nyumbani ni pa kuishi.
Eh? Kazi ni ofisini.
Ni ofisini, nyumbani ni pa kuishi.
Nyumbani ni kupakua
Watu unaishi wapi?
Unaishi wapi? Nyumbani.
nyumbani.
So sio kazini. Ukiwa nyumbani hakikisha unakaa na watu, mnapiga stori. Zamani mama zetu walikuwa wanakaa nje, umeme kwanza hakuna vijijini, wanapiga hadithi na historia zao haziishi.
Napiga hadithi pale.
Kwa nini? Kwa sababu love is time consuming, a religion worth dying for. Mtu anayekupenda hata muda hatahesabika, hautahesabika kwenu.
Mm. Mm. Mm.
Kifupi kwa swali hilo
Mm.
hapa nimejibu ya kuwepo muhtasari.
Muhtasari.
Mm.
Kwa wale ambao wanafanya mambo kwa ajili ya wengine na ndio wanakosa furaha. Maisha haya asili ya kila kitu tunachokifanya tunapanda. Mtu yeyote aliyepanda ni yule ambaye anajua kabisa hana tena mbegu mkononi.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Aliyepanda hana tena mbegu mkononi.
Mm.
Na balaa lake ni kusubiria mavuno pale ulipopanda. Nimekufanyia hiki, nimekusaidia. Kuna mwanamke anamwambia mume wake nimekuokota. Mwanamke anamwambia mume namna hiyo, nimekuokota, umemkuta ameisha zaliwa na mama na baba yake. Sasa unamwambia eti umemuokota. Hata ungekuwa umemnunulia ndege, hata kumbuka historia hiyo. Ukitenda mema kwa Jimmy, usimsubirie Jimmy awe sekta yako ya kuvuna. Ni principle ya seed and harvest. Kwani mbegu unaoweka kwenye udongo ni ndogo, na pale unapopaweka ni padogo. We mwagilia maji, pakuvuna ni sehemu nyingine kabisa. Ukidai mbegu, utatoa mbegu ambayo imeisha kufa. Inabidi usubirie itakapochipua na kuwa mti, unavuna matunda mengi, lakini ni sehemu tofauti, sio chini, ni juu. Tunapopanda sio sehemu ya kuvuna. Ukiwa mwema na mtu, usimtarajie yeye awe mwema kwako, utafadhaishwa.
Mm.
Ukiwa mwema na mtu, utarajie mema kutoka kwa Mungu, ataipitishia kwa mtu mwingine, lakini kwa upana wake.
Mm.
Furaha yako itakuwa tele na mavuno yako yatakuwa mengi kuliko yale uliyoyapanda.
Okay.
Tafunga ukurasa kwa kusema njia pekee ya kumsustain mwenzako ni kumsababishia furaha, na njia ya kumsababishia mwingine furaha ni wewe kuwa na furaha.
Mm.
Usitarajie furaha kwa wengine, na ili uwe na furaha inabidi uwe present. Watu wengi tunahofia kesho, Tuna wasiwasi na jana, ndio maana hatuna furaha.
Okay.
Lakini tukiwa leo na sasa, tutaona kwamba kuna unafuu, kwani maisha ni ya unafuu, sio ya ukamilifu. Una afya, una unafuu kwa mgonjwa. Unaumwa, una unafuu kwa yule ambaye amewekwa mochwari. Maisha ni ya unafuu. Toa penda daima, zingatia furaha yako, furaha ya nyumba yako. Usifanye vitu kuwafurahisha watu, tumia vitu, penda watu. Mungu awabariki.
Okay, tunakushukuru sana Dr. Eli na Mungu akubariki sana. Asante kwa jinsi ambavyo unazidi kutupa maarifa. Samu, ni kama una kitu lakini naomba usikizungumze.
Hapana,
Usizungumze kabisa, kaa kimya kabisa.
nabeba mimi hapa sasa hivi.
Kaa kimya kabisa.
Hii itaendelea wiki ijayo.
Itaendelea?
Hii hapa amenipa tu muhtasari.
Muhtasari.
Kutibu, hili ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo atakuja na tiba, vitu vya kufanya.
Ndio. Sawa.